Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kalima Story pamoja na NAY wa Mitego. NAY wa Mitego bana ameamua kuongelea swala la ALIKIBA kuonekana alichukizwa na list ambayo aliweza kutoa Sallam SK na Babu Tale. Babu Tale akishindwa kumtaja ALIKIBA kama ni miongoni mwa wasanii ambao waliofanya vizuri mwaka 2022, lakini Sallam SK akimweka nafasi ya 7. ALIKIBA akawa amemind, nadhani inaweza kusogezea. Lakini sasa NAY wa Mitego ameamua kumvaa na kuambia kwamba sasa inatokeaje wewe una mind kwa kitu ambacho si cha ukweli, kwa sababu mtu anayetoa listi kama Sallam SK tunafahamu ana wasanii wake ambao yeye anawakubali. Babu Tale ana wasanii wake ambao anawakubali, lakini dunia na jamii inafahamu kwamba hao wasanii ambao wamewekwa kwenye listi sio wasanii bora kulinganisha na wewe. Kwa nini ulalamike kiasi hiko? Unaumia kitu gani? NAY wa Mitego alikuja akasema kwamba hivi msanii unaanzaje kulaumu kutokuwepo kwenye top 10 ya mtu kama Salamu au Babu Tale? Mtu mwenyewe ana wasanii wake kawaweka juu kwenye hiyo chati na dunia inajua hawajafanya vizuri. Unaanzaje kulalamika au kumaindi? Jifunzeni kupuuza ujinga ndugu wasanii. Wananchi wanajua mtaani nani kafanya vizuri huu mwaka na sio maoni ya mtu mmoja mmoja. Kalima Story akaja akasema kwamba kabisa chati zao za kulazimisha waonekane wakubwa, ila mwaka huu Diamond astahili namba 1 kwa sababu amefanya vizuri kwenye collaboration kuliko ngoma zake, kapitwa mpaka na kina Marioo. Hicho tu ndo ninachojua mimi. Bado kusema hivyo Kalima Story wasema kwamba wakina mzee Kipala aka Mendes, hata hivi kumweka Harmonize namba 10 alijitahidi sana, kaweka huko roho inamuuma, mimi nikajua asingemweka kabisa. Wasema kwamba nimeamini hawa, anasema kwamba nimeamini hawa mameneja wa WCB ndo wanaamua mziki uende vipi kwa wakati gani. Swala lao la mapenzi yao kwa wanamziki wanaowapenda wao umekuwa ni mjadala kwa siku nzima. Wasema msanii aangaliwe kwenye mauzo ya kazi zake katika platform mbalimbali na sio mtaani. Mmesikiaje? That's why Diamond kawekwa hapo hapo. Maana hakuna hata anayemzidi kwa mauzo ya mziki wake. Kwa hiyo nyewe mtabaki kubwabwaja tu, lakini ukweli ndo huo. Wasema kwa hiyo collaboration sio nyimbo. Kalima Story. Wasema umeongea fact sana rais wa mtaa NAY wa Mitego. Wasema msanii unaanzaje kusema waliolalamika wakati mwaka unaisha hujatoa hata hit na hata hiyo listi haumo. Nasema ila Diamond kiukweli ngoma za kushirikishwa anafanya vizuri sana kuliko zake mwenyewe. Sijui kwa nini, lakini yuko vizuri na anaujua mziki. Anasema kwamba hivi kuna album au EP ya msanii yeyote inayozidi 4? 4 ngoma zote ni kali, ndo EP ambayo mashabiki walishindwa kuchagua ngoma gani kali. 4 ndo EP ambayo ina hit song zaidi ya 2. Angalia albamu zilizotoka na EP nyingi unakuta kuna hit moja, lakini kwenye 4 ya Mondi iko vizuri kila idara. Wasema tena Kibamia ni mjinga haswa, kwanza alikuwa hata hana haki. Sekatukana. Unasema kwamba huyu ndio kaongea ujambo sasa. Sema tatizo Tanzania makasiriko mengi mno, ila mtu hawezi kutoa listi yake, anaona amefanya vizuri kwake, sijui ni kwa nini. Wasema watu wengine bana, sasa huyu Marioo kompyuta nini, views uongo, streams uongo, alafu nataka eti aonekane ni msanii mkubwa. Marioo gani amzidi Diamond? Diamond si wa kulinganishwa hapa Tanzania na msanii yeyote. Tukubali tukatae, miaka laki ataendelea kuwa msanii bora na anayefanya vizuri kwa muda wote. Wasema hajalaumu, amesema who are they to make a list. Huyu naye akajampe mbele bana. Anasema kwamba mnateseka, kumbe Diamond ni moja tu. Hayo manyumbu leta wote na makasiriko yao, lakini hawezi kumfikia Mondi. Habari nyingine kabisa hii. Wasema hivyo mnavyoweseka kuwajibu ndio mnazidi kutuhakikishia kama hao sio mameneja wa Wasafi tu, ni mameneja wa wasanii wote wa Tanzania. Mtu kusifia chake ni kawaida, mashabiki ndio wana choice ya kuchagua ni msanii gani ametenda haki. Wasema mziki wa msanii unauzwa kwa platform cha kwanza na sio mtaani. Pia kumbuka kuna nchi nyingi duniani. Je, nyimbo zao hao wanaolalamika zinafika huko? Je, streams na views zao zinamzidi Mondi au Zuchu? Je, nchi gani anaweza kaenda kupiga show na akajaza kama akienda Mondi? Mjiulize hayo kabla ya kuanza kumtukana Mondi.
Sema inaonekana Diamond anawanyima sana watu usingizi maana Crime Story kila akilala akiamka ni Diamond. Hajafanya vizuri, kila akiposti anasahau hadi kuvaa nguo ya ndani ili tuandike Mondi kafanya hivi na vile. Jamani, Mondi ni A-list wa Tanzania, tutake tusitake. Sasa kumbe Salamu na Baby Tale wanaongoza mziki wa Bongo, hata wakiposti ni habari, na wewe si utoe tu listi yako. Yeye katoa kama mawazo yake na mtazamo wake kwamba hao ndo wasanii wake bora. Kwa na wewe nenda katoe listi yako na ya Mitego na wewe Kalima Story. Kwa sababu nimegundua kuwa Alikiba ni mkubwa sana ingawa amezidiwa na watu wadogo. Kwa sababu timu WCB wana ankoli nyingi sana, wanajua kucheza na akili za mahaters. Hiyo walitengeneza juu ya kuzima mambo ya hamu ili tu WCB baki kuongelewa. Sasa target yao imefika, wapo kitaa na kila mtu sasa hivi anaiongelea Wasafi. Unasema kwamba huwa simpingagi rais wa kitaa Nay wa Mitego, yuko vizuri sana. Anaongea fact. Unasema kwamba jamani, lengo la Salamu na Babu Tale sio hiyo mnayoifikiria nyie, ni kutoa attention yao ya mapromota na mahaters juu ya Harmonize asiongelewe. Hicho tu ndo anachokijua. Sema tu nini, Alikiba naye alipaniki akaja juu kwanza kujibizana na mambo ya kitoto. Alikiba ni mpuzi una Sasa mimi msanii wangu wa mwaka ni Marioo, wimbo naogopa ndo ngoma yangu bora ya mwaka 2022. Kwa sababu Kalima Story, mimi nadhani huenda hatujamuelewa Alikiba kamaanisha nini. Labda shida sio nafasi aliyowekwa, labda shida ni kuhusishwa na hao kina Sallam SK na kina Mondi. Huwa hapendi kabisa, ndo mimi ninachohisi hivyo. Lakini kuhusiana labda kuwekwa kwenye listi hiyo, sidhani kama Alikiba anaweza kafikia hatua ya kuchukia kiasi hiko. Sidhani kama hiyo mambo iko hivyo. Nasema kwamba kwani shida ni nini jamani? Mbona mambo yanakuwa ni mengi, mnalazimisha mabifu ambayo hayana maana. Marioo ni nini? Alikiba ni nini mbele ya Mondi? Mondi ni habari nyingine, mtaongea sana, lakini tuseme tu kweli, Mondi kawaacha mbali sana hawa wengine, kawaacha mno mno. Sijui wewe unaonaje huu mjadala mzito ambao unaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii? Unaweza kuweka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia mara moja. Maanake hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa kila tunapokupostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.